Na sasa nikukaribishe katika wasaa wa Fahari ya Dodoma, na hapa tunaungana na mwandishi wetu Yusuf Hassan.
Leo tukiendelea na simulizi ya ngoma ya Simboo, ambapo moja ya kitu cha kustaajabisha ni pale ambapo watu wenye mizimu ya ngoma hii kuoga moto, tukio ambalo tulishuhudia wenyewe kwa macho yetu, lakini kutokana na mila za Kisandawe hatukuruhusiwa kupata picha yote ile. Bi Hadija hapa anatuelezea namna inavyokuwa.
Mwagia majivu na moto, unakanyaga, unapanda juu yake, huwezi kuungua, hamna maumivu. Ni mbali, unaweza ukatumia hata masaa 3, hata masaa 4, hata
Licha ya ngoma hii ya Simboo kuwa ni asili ya ngoma ya jadi ya kabila la Wasandawe, pengine ngoma hii ina faida gani hasa kwao?
Ukishacheza ukishapona basi umeisha, unarudi nyumbani unakaa mzima mpaka watengeneze. Na kutengeneza kwenyewe mpaka mtu aumwe, sio bure bure hivi hivi. Mtu aumwe ndio watengeneze, basi ndio unaenda. Ni msaada, ni tiba tu tuseme. Ni tiba. Hawa wote unaowaona wanatoka sehemu sehemu, hata hatujuani, tunakutana huko. Wengine hatufahamiani, wengine wanaweza wanatoka Farkwa, wengine wanatoka wapi, Seria wapi, tunakutania huko.
Bi Hadija ni mwanamke wa kwanza kucheza ngoma hii ya Simboo. Tukahoji pengine anakumbuka ni mwaka gani hasa ngoma hiyo ilianza.
Kwa kweli ni zamani za kale, sintaweza nikafahamu kwa sababu sisi wenyewe tumeikuta. Mimi wa miaka mingi, lakini tumeikuta. Aliyeanza hatujui, ni ugonjwa tu inaendelea, basi huwa tunaendelea na ngoma hii.
Katika kudadisi mengi kuhusu ngoma hii, tukafahamu ngoma hii inahitaji maandalizi mengi ambayo huandaliwa kwa utaratibu maalum.
Kama mtu anaumwa, imeshindikana dawa hata hospitali kwenye vipimo, basi ndio mnaanza kumtengenezea, mnaweka mtama uwele. Kwanza inawekwa maji mlangoni, wanakunawisha uso, wanaloweka mtama, wanaanza kupiga ngoma hii. Basi wanaotea hata wawapi, anakuja anacheza, anaenda hivyo hivyo. Mnaloweka mtama mwingi kama debe 10 au 15 hata 20. Mnasaga kwa mkono, haisagwi mashineni.
Ukitazama ngoma hii kwa yakini utaona michezo mbalimbali, michezo hiyo ambayo mwenyeji wetu anasema ni moja ya tiba ya ngoma hii.
Wanamfukuza. Asili yake ni kufukuzwa na watu, hawezi kwenda peke yake. Anaenda ndani, anaenda kuna pombe fulani hapo iko kwenye kituo, wanaenda kuoga hiyo, wanarudi, wanaenda kucheza. Ni lazima unapotoka ndani ya nyumba yako imechimkia hiyo ugonjwa, lazima kutakuwa na watu wa kukufuatilia, kwa sababu unakimbia bila kupumzika hadi mpaka ufike.
Mtazamaji, yapo mengi ya kustajabisha kuhusu ngoma hii asili ya kabila la Wasandawe ambayo inafahamika kama Simboo, na wenyewe wanaita ngoma mizimu ama tiba ya maradhi mbalimbali, na imekuwa ikichezwa kwa nyakati tofauti. Mara mwisho kuchezwa ilikuwa ni mwaka 1999 na hivi karibuni pia ilichezwa kwa mara mwisho kutokana na sababu mbalimbali, wenyeji wanasema. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika Fahari ya Dodoma.